Pia kabla ya kumwalika ndugu yangu, nimekumbushwa jambo la huzuni sana. Tukiwa hapa jana jioni tulipata habari kwamba watu 7 karibu sana na nyumbani kwetu kule Tseikuru walipigwa risasi wakauawa kinyama na maharamia. Na ndio kila wakati tunauliza hii serikali, kuna waziri anaitwa Murkomen, badala ya kutuma majambazi wakiandamana na polisi wakuje mahala kwa kuabudu Mwenyezi Mungu kama hapa na kutupa tear gas na kuumiza wananchi, mamlaka aliyopatiwa na rais wake ni kwamba achunge maisha ya wanadamu. Serikali ambayo haiwezi kudhibiti maisha ya watu wake, pastor, hiyo haiwezi kuwa serikali. And this thing has been continuing. Tulikuwa wakati ule mwingine upande wa Meru, Lari division in particular, Mutuati, that same zone. Ni kama hao watu wamesahaulika na hii serikali ya Kenya Kwanza. Wamesahaulika kabisa. Kwa hivyo mtuombeeni sana watu, wana majonzi, wana uchungu mwingi sana sana. Mama tu alikutwa akitengeneza chapati kidogo ya kuuza, anapigwa risasi kwa kichwa. Let us pray for this country. Asanteni. Na ndugu yangu Rigathi wa Gachagua.